Na kwanza nipongeze watu wa Nyamakima, sababu ninyi ndio mmekuwa Wakenya wa kwanza mwaka huu kufanya maandamano, na tulifurahi sana kuona wanabiashara wa Nyamakima wakitoka hapa wakatoa notisi kwa hii serikali, wakaandamana kutoka hapa kwa amani hadi ofisi ya naibu wa rais, na wakapeana ile demand zao. Siku ya kesho, leo nataka niwahakikishie ya kwamba tumefuata nyayo zenu wanabiashara wa Nyamakima. Tumetoa notisi kwa polisi hata kabla ya tarehe 20 tulitoa notisi, lakini kuna bwana Bungei akadanganya Wakenya ya kwamba hakukuwa na notisi na mkutano wetu haukuwa halali, wakapiga watu teargas. Kabla ya hiyo tulifanya mikutano 20 ya amani, lakini Bungei alipotoa uongo ya kwamba hatujampa notisi na tulikuwa tumempa, ndio sababu mliona fujo. Sisi sio watu wa fujo, sisi watu wa Azimio ni watu wa amani. Jumatano vile watu wa Nyamakima walitoa notisi yao wakaandamana kwa amani. Kesho tunataka ninyi mtupe escort popote tutakapoenda, tunaenda kwa amani na tuna haki. Sio eti ni ninyi mnatupa ruhusa tufanye maandamano. Na hapa tuko wale mawaziri wa justice wawili. Huyu Martha Karua ndiye alikuwa minister wa justice wakati tumeanzisha safari ya kupata hii katiba mpya. Mimi ndio nimekuwa waziri wa mwisho wa Justice and Constitutional Affairs wakati tunatekeleza katiba hii mpya. Wale wanatusomea juu ya hii katiba ndio walipinga hii katiba, kweli si kweli? Sasa hao ndio wanaweza tufunza juu ya katiba kweli? So Bwana Koome, ujue ya kwamba we don't need your permission. Wewe Bwana Bungei, Koome ama Ruto, hii ni haki tumepewa na katiba yetu. And we cannot beg for what we have been given by our constitution. Tuko pamoja? So kesho tutakuwa tunaandamana kwa amani. Muje, sababu hata mimi najua yale madai yenu mlipeleka kwa yule Bwana Gachagua yametekelezwa kweli? Si tumesikiza mwenzenu hapa anasema eti badala ya kupunguza wameongeza mambo ya mitumba. Walisema ya kwamba hiyo China Center watafunga, badala ya kufunga si walifungua? Sasa wamesuluhisha zile shida mliwapelekea. Si bado mna haki kuandamana nasi tena tusukume hii watu wawatendee haki wana Nyamakima? Hiyo ndio sababu tutaandamana kesho. Tunaomba muje tutembee pamoja, na ni furaha yangu sasa niwaletee Mama Martha Karua aweze kusema nanyi na atuletee baba mwenyewe. Asante sana Mungu.